Mjue Igor Sosin, bilionea wa Urusi aliyefia hotelini Zanzibar akila bata. Hii imeandaliwa kwako na Aziz Hashim kwa msaada wa mitandao. Inaletwa kwako na Global TV. Kwenye mitandao ya kijamii tunapatikana kama Global Publishers, ikiwemo pia akaunti yetu ya Instagram ya Global TV Online, na inasomwa kwako nami Likonde. Na miongoni mwa habari zilizowashtua wengi katika msimu wa sikukuu ya Krismasi na Mwaka Mpya ni kifo cha bilionea Igor Sosin mwenye umri wa miaka 53, raia wa Urusi aliyekutwa amekufa hotelini visiwani Zanzibar, alikokwenda kwa mapumziko akiwa ameambatana na binti yake mdogo anayefahamika kwa jina la Taisia mwenye umri wa miaka 18. Basi kwa mujibu wa kamanda wa polisi mkoa wa Mjini Magharibi, Awadh Juma Haji, Sosin alikutwa amefariki usiku wa Desemba 23, 2020 katika chumba cha hoteli ya Park Hyatt iliyopo mtaa wa Mji Mkongwe mjini Unguja. Na haya ndiyo mazingira ya kifo chake. Mazingira ya kifo chake bwana wee yamejawa na utata, kwani inaelezwa kwamba katika chumba alimofia bwana Sosin hakuwa peke yake. Eti bwana huyu alikuwa na mwanamke wa Kitanzania aliyefahamika kwa jina la Arafa Ramadhani Mpondo mwenye umri wa miaka 23, mkazi wa Fuoni Zanzibar, ambaye pia inaelezwa kwamba alikuwa na uhusiano naye wa kimapenzi baada tu ya kufahamiana mtandaoni. Bwana we. Kwa maelezo ya Arafa, inadaiwa kuwa siku ya tukio majira ya saa 5:45 usiku aligundua kwamba marehemu hakuwa vizuri kiafya, lakini akaamua kulala naye mpaka asubuhi ili taratibu za matibabu zianze mapema kunapopambazuka. Basi bidada huyu alijaribu kumwamsha bila mafanikio. Alipoona haamki, akaamua kutoa taarifa kwa uongozi wa hoteli, na ndipo ilipobainika kwamba alikwishafariki dunia. Do. Kamanda Awadhi anaeleza kwamba mwili wa marehemu ulipelekwa hospitali ya Mnazi Mmoja kwa ajili ya kufanyiwa uchunguzi, ambapo majibu ya awali ya uchunguzi wa kidaktari yanaonyesha kwamba bilionea huyu alikufa kifo cha kawaida, lakini bado uchunguzi wa kina unaendelea kufanyika, huku Bi Arafa akiendelea kushikiliwa na jeshi la polisi. Msemaji wa hospitali ya Mnazi Mmoja Hassan Mchamakame alisema mwili wa marehemu umetolewa damu kwa uchunguzi wa kimaabara na tayari mwili huo umekabidhiwa kwa familia yake na tayari umesafirishwa kwenda nchini Urusi. Gazeti la Daily Mail la nchini Uingereza limeripoti kuhusu kifo cha bilionea huyo, likieleza kuwa mapema mwaka huu aliugua na kupona ugonjwa wa korona na alipanga kusherehekea mwaka mpya akiwa visiwani Zanzibar. Na labda ungeweza kujiuliza swali, bilionea Igor Sosin ni nani? Na sasa Global TV inakupa majibu. Igor Sosin ni bilionea wa Urusi anayeaminika kuwa na utajiri unaokadiriwa kuwa ni dola bilioni 18 ambazo ni sawa na shilingi trilioni 41.5 za Kitanzania. Kabla ya kuingia katika biashara zilizompatia utajiri mkubwa hasa baada ya kuanguka kwa mfumo wa kijamaa tena ndani ya nchi ya Urusi, Sosin alikuwa mkandarasi wa mashine za ujenzi katika kampuni moja kubwa jijini Moscow. Na baadaye bwana huyu aliamua kuachana na kazi hiyo na kujikita rasmi katika biashara za viwanda. Akamiliki viwanda mbalimbali kuanzia vya kutengeneza nguo za bei rahisi, vifaa vya ujenzi, vinywaji mpaka uuzaji wa majumba na mashamba, yani real estate. Miongoni mwa biashara zake kubwa ni umiliki wa kampuni ya New Ideal Investment Group ambayo inashughulikia na uuzaji wa bidhaa mbalimbali za majumbani. Lakini pia akiwa mjumbe wa bosi ya kampuni nyingine ya Structure Enterprises NV ambayo inashughulika na uuzaji wa vinywaji visivyo na kileo vya Zio nchini Uingereza. Pia alikuwa mmiliki wa kampuni ya Vitokni Standard LLC ambayo inamiliki msururu wa mahoteli ya Serafina yaliyosambaa maeneo mbalimbali barani Ulaya sambamba na kumiliki supermarket kadhaa ndani ya bara hilo kubwa la Ulaya zinazofahamika kwa jina la OBI Hypermarket. Inazidi kuelezwa kwamba makampuni mengine yaliyompatia utajiri mkubwa zaidi ni pamoja na Starik Hotabiki na Modi ambayo huuza nguo za kisasa kwa bei nafuu barani Ulaya. Na hii ni misukosuko katika familia yake. Licha ya utajiri mkubwa aliokuwa nao bwana huyu, vyanzo mbalimbali vinaonyesha kwamba maisha ya bilionea Sosin yalitawaliwa na misukosuko ya hapa na pale.
Kubwa likiwa ni tukio la mwaka 2015 ambapo mtoto wa bilionea huyo Igor Sosin, ambaye kwa kipindi hicho alikuwa na umri wa miaka 19 tu, alimuua mama yake ambaye alikuwa mke wa pili wa bilionea huyo aliyekuwa anafahamika kwa jina la Anastasia kwa kumkaba na waya wa chaja ya simu shingoni. Bwana wewe! Tukio hilo lililotokea katika hoteli ya Kazan lilizua gumzo la aina yake. Mtoto huyo akakamatwa na polisi kwa kosa la mauaji na alipohojiwa alikiri kumuua mama yake mzazi kwa kile alichokieleza kuwa ilikuwa ni kumtoa mapepo ili akapumzike. Do! Baadaye ilibainika kwamba mtoto huyo alikuwa na matatizo makubwa ya kiakili wakati akitekeleza mauaji hayo. Hivyo akaachiwa huru na kupelekwa kwenye hospitali ya wagonjwa wa akili alikotibiwa kwa kipindi kirefu mpaka alipopona na kurudi uraiani. Na kama hiyo haitoshi, mtazamaji wa Global TV, mpaka anafikwa na umauti, bilionea Sosin alikuwa kwenye mgogoro mkubwa na mkewe watatu, na walikuwa kwenye mipango ya kupeana talaka. Miezi michache iliyopita, bilionea huyo pia alipatwa na maambukizi ya virusi vya corona maarufu sana kama COVID-19, hali iliyosababisha apiganie uhai wake kwa zaidi ya miezi mitatu. Na baada tu ya kupona alijiwekea nadhiri ya kwenda kula bata visiwani Zanzibar kwa lengo la kuukaribisha mwaka mpya, yani 2021. Kabla ya kufikwa na mauti bwana huyu, Mungu akasema, wewe subiri, mimi nina mipango yangu juu yako. Basi kifo kikamnyemelea na hatimaye kikamchukua. Na haya ndiyo maisha ya anasa ya bwana huyu. Bilionea Sosin alipata umaarufu mkubwa kutokana na mfumo wake wa kuishi maisha ya kifahari, yale ya kupindukia. Najua wabongo mkisikia maisha ya kifahari mnaanza kung'ang'a macho, lakini hapa ninamaanisha ukweli kumhusu bilionea huyu wa Kirusi. Inaelezwa kwamba bilionea huyo alikuwa akipenda sana kuzunguka dunia nzima akiwa ndani ya boti yake ya kifahari yenye kila kitu ndani yake. Wabongo tunaita yacht. Lakini pia alikuwa mpenzi wa mchezo wa tennis na ule mchezo wa kuteleza kwenye mabarafu. Wale wataalamu wanasema skiing. Wakati wa uhai wake, bilionea huyu aliweka wazi kuwa anapenda kuishi maisha ya kifahari na starehe. Ilikuwa ni nafasi kubwa kwenye maisha yake, na mara kwa mara alikuwa akionekana katika fukwe za Côte d'Azur au maarufu sana kama French Riviera, akistarehe na kufanya pati zilizokuwa zikigharimu mamilioni ya fedha. Na kama hiyo haitoshi, mtazamaji wa Global TV, bilionea huyo pia alikuwa na kawaida kusafiri hadi nchini Marekani katika jiji la New York na kukodi jumba la kifahari la Ox Pasture Lane liliopo katika mtaa wa Southampton. Ni miongoni mwa majengo ya kifahari yaliyokuwa yakikodishwa kwa fedha nyingi mno, likiwa na kila kitu ndani yake. Akiwa humo, bwana huyu kazi yake ilikuwa ni moja tu, ni kuponda starehe. Na huyo ndiye Igor Sosin, bilionea wa Urusi aliyefariki akiwa anakula bata visiwani Zanzibar. Hii imeandaliwa kwako na Aziz Hashim kwa msaada wa mitandao na imeletwa kwako na Global TV. Kwenye mitandao ya kijamii tunapatikana kama Global Publishers, ikiwemo pia akaunti yetu ya Global TV Online, na imesomwa kwako na Amini Likonde. Instagram napatikana kama Double Official. Kwa maoni na ushauri. Hii ni Global TV.
Jipatie nakala ya magazeti pendwa Champion na Sport Extra kwa shilingi 300 tu kupitia website www.globalapp.co.tz au kupitia application ya Global App na ujipatie zawadi mbalimbali.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.